Jambo. Welcome to Tayari.live's Fun Swahili Learning Series. This is a simple and immersive way to learn Swahili.
Welcome to the intermediary Swahili level.
In today's journey we will learn some new Swahili words.
Je, uko tayari? Karibu.
Tuanze na hadithi. Hadithi hadithi. Hadithi njoo.
Roboti Karen. Huyu ni Zawadi. Zawadi ni mtu. Ni mtu mwenye akili na mwaminifu. Zawadi pia ni mtu mbunifu. Huyu ni Karen. Karen si mtu. Karen ni roboti. Karen si roboti mwaminifu. Zawadi anasema, "Habari, mimi ni mtu." Karen anajibu Zawadi, "Habari, mimi ni mtu." Karen si mwaminifu. Karen si mtu. Yeye ni roboti. Zawadi ana akili. Zawadi anamtazama Karen. Zawadi anasema, "Hapana, wewe si mtu, wewe ni roboti." Karen anacheza densi kama roboti. Zawadi pia anacheza densi kama roboti.
Je, umefurahia hadithi ya roboti Karen? Njoo tujifunze msamiati kutoka kwa hadithi. Je, uko tayari? Msamiati kutoka kwa hadithi ni mtu, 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 mtu. Anasema, anasema, anasema. Mwaminifu, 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 mwaminifu. Mbunifu, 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 mbunifu. Je, unaweza jaribu kusema? Sema mtu. Sema anasema. Sema mwaminifu. Sema mbunifu. Vizuri sana.
Tujifunze sentensi. Mtu anacheka. Rukia anasema yeye ni mshindi. Tawi ni mbunifu. Jabali ni mwaminifu.
Ni wakati wa kufanya zoezi. Je, uko tayari? Leo tunafanya zoezi la kuandika na kurekodi. Sikiliza maagizo. Je, unakumbuka hadithi?
We will show you 5 images from the story. For each image, please write down the story in English.
Andika kwa Kiingereza.
Do you have your story in English? Well done. Now translate as much as you can to Swahili.
Tafsiri kwa Kiswahili.
Next, record yourself telling the story in Swahili. Finally, send the recording to Learn at Tayari Live.
Vizuri sana. Umekamilisha zoezi lako. Tuonane wakati ujao.